Siku moja niliomba audience na Nay wa Mitego. Nadhani hayupo hapa ndugu yangu Nay. Nitakutana naye Nay wa Mitego. Hoja yangu ya msingi ambayo nitaka kukutana naye ilikuwa tu tufanye dialogue, na nitawaalika waandishi wa habari. Tunazungumza kama marafiki. Tufanye dialogue tu. Kwa nini unajua ndugu yangu Mapana Dokta, mnaweza wakati fulani mkawalaumu sana wasanii bila kutrace back mazingira na makuzi ya msanii yaliyomjengea falsafa na ideolojia alionayo sasa. Ukienda tu moja kwa moja umefunga tu kazi ya msanii. Au mimi kwa mfano Chalamila ukasema huyu Chalamila bwana huyu mbona yeye muda wote kama yuko na furaha tu hivi. Trace back my history, unaweza kaelewa. Njoo kwenye makuzi. Mimi tangu nakuwa nilikuwa naambiwa, tangu nakuwa mtoto mdogo kabisa nilikuwa nafundishwa simamia kweli, uongo achana nao. Simamia kweli, uongo achana nao. Ndio maana mpaka leo.